Kwa hatua hii ya kwanza, Mhashamu Baba Askofu atasogea mbele na kukaa kwenye kiti ambacho kimeandaliwa. Baada ya hapo, mkurugenzi wa miito atamwita shemasi kwa jina lake na shemasi ataitika kwa sauti. Akishaitika, shemasi akisindikizwa na wazazi wake watajongea mbele ya Baba Askofu. Wazazi watamkabidhi mtoto wao kwa askofu ili amtumie kwa kazi ya Mungu. Askofu akishampokea shemasi, mkurugenzi wa mito atamwomba Mhashamu Baba Askofu amteue shemasi kwa daraja takatifu ya upadri. Askofu atamhoji mkurugenzi wa mito kama shemasi anastahili kuteuliwa kwa daraja hiyo. Na baada ya mahojiano, kama mkurugenzi wa mito atadhihirisha kwamba shemasi anastahili, Mhashamu Baba Askofu atamteua kwa daraja ya upadri. Na askofu baada ya kumteua atasema maneno ya kumteua. Na baada ya kusema maneno hayo, akishamaliza, sote tutapiga makofi na vigelegele. Sasa nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu kwenye kiti ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya ibada hiyo. Karibu Baba Askofu. Na sasa namkaribisha Mheshimiwa Padri Elia Mwaila, mkurugenzi wa miito, ili amwite shemasi na hatimaye kumuomba Baba Askofu amteue kwa daraja ya upadri. Baba mkurugenzi, karibu.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Josefu Lukasi Mwenyasi. Baba mheshimiwa sana,
Baba Askofu atampokea shemasi.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre. Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.